Nazungumza juu ya kijana anaitwa Yusufu ambaye alikuwa na destiny yake ya kuwa prime minister, waziri mkuu wa Egypt, kwa sababu ya uaminifu. Na ule uaminifu ambao Yakobo aliubeba, Yusufu aliubeba, ulikuwa ni uaminifu ulio kama mahali pabaya. Mwinyi alisema ugonjwa wenyewe upo kweli, lakini ugonjwa wenyewe wa HIV umekaa mahali pabaya. Alisema rais mstaafu alisema ugonjwa upo, lakini kweli hapo ulipokaa sasa pabaya. Sasa mahali ambako huyu kijana ni vijana wa level miaka 27. Wakati Yusufu anakutana na temptation alikuwa na miaka 27. Alikaa gerezani miaka 3, akaenda kuwa prime minister akiwa na miaka 30. Are we together? Kijana lijali wa miaka 30, wa miaka 27 ndio amemaliza chuo kikuu, pengine digrii ya kwanza, na amekutana na zali la kimentali. Ana mauchungu kwanza, kafanyiwa vibaya na ndugu zake, anatafuta maisha. Amekutana na mama ambaye amejitokeza yani kihivyo, na wanaweza wakawa na mahusiano, magari na nyumba na kila kitu vikawa hapo. Wakipatana zaidi kukosa uaminifu, wanaweza akaamua kumpoison huyo mwanaume Potifa afe, atuachie mali na maisha. Wako watu wengi wanafanya hivyo. Lakini Yusufu alinunua destiny yake kwa uaminifu. Mpaka leo anahubiriwa kwenye ibada hii kwa uaminifu. Ameilisha dunia kwa sababu ya uaminifu. Njaa ilitokea dunia nzima, lakini kwa sababu alikuwa ana uaminifu ulimsababisha adumu na chakula kidumu na Egypt ibaki. Uaminifu. Mabibi na mabwana, ungelinganisha na maisha ya leo ya vijana wako hapa eti mbona mnaitaka malio kiangibi yani chawai maana malio si malio si mario, kivyenu vyenu mtajua. Yaani kuna vijana ambao wanataka kulelewa, yani wanataka kushakutana na mama Potifa. Wanalelewa, wanapewa gari, wanapelekwa saluni, wanaishi maisha hayo. Wamemaliza chuo kikuu, wako hapo. Uaminifu. Uaminifu. Buy your future. Buy your destiny. Nunua hatima yako kwa bei rahisi ya uaminifu.